Mlima kwa kufa mtu.
Ah, wameukata.
Chinja mlima.
Na hapa wameweka zege, na maana kuna mkondo wa maji hapa. Ndio maana wameamua kuweka zege. Naam, umefika. Ya, okay, basi sisi nadhani tunakamilisha tu hapa chapo alafu natoka sasa. Na nikifika tu maeneo nitakupigia ndio kusimamia sehemu gani.
Basi na mandhari nzuri. Na hii barabara imekuwa tamu.
Mm.
Ile ulinitumia kaka.
Bado. Nataka nikuongezee material. Unacheki vitu hivi?
Vitu ni adimu.
Hivi hapa kuna wakala mzuri tunaweza tukatoa hela.
Eh.
Nauliza Kasulu wakala, hata ungekuwa na bilioni natoka. Hapa kuna watu wafanya biashara China na Kasulu.
Wengi tu.
Mtu anamiliki bilioni 3 hapa amevaa ndara hapa.
Hiyo ni haina masharti.
Oh.
Mtu ana bilioni 3 afu nitembele gari ya kijivu.
Eh.
Kwa hiyo tuingie tumalize alafu tutoke hivi, si ndio?
Eh.
Ona bilioni 3 afu tembele gari ya kijivu. Sasa unaziweka zifanye nini?
Mtu anakula ugali unatoka nyumbani kwao. Hawezi kula hata kwa hotelini hapo mantilie.
Ah.
Na ana duka la milioni 500.
Ukifa ukifa watu wanazinyana.
Kaka nasema uongo?
Kweli kabisa.
Oh. Mke saa 7 ndio anakuja na kikapu.
Eh, sawa.
Watatu. Halafu amebeba mihogo iliyochemshwa.